Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 20 hadi 21. Wakolosai, the book of Colossians.
Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa, tena adui katika nia zenu, kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu, wasio na mawaa wala lawama.
Wasio na mawaa wala
lawama.
Na nyinyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa, yaani tulikuwa maadui na Mungu, tena adui katika nia zenu, kwa matendo yenu mabaya amewapatanisha. Yaani Kristo akaleta upatanisho kati yetu na Mungu. Amen. Wakati Adamu alipotenda dhambi katika shamba la Eden, walitengana na Mungu, uhusiano iliharibika. Ikawa sasa Mungu anatafuta namna ya kumwokoa mwanadamu, mpaka ilipofika ya kwamba sasa Kristo alipopatikana aje ulimwenguni, ndio amekuja kuturudisha kwa Mungu na kutupatanisha tena. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo leo hii tumepatanishwa na Mungu, tuko pamoja na Mungu. Haleluya. Mwambie mtu umepatanishwa na Mungu. Kwa hivyo you can access, unaweza kuaccess mbingu. Amen. Na ukakubalika hata ukiwa peke yako. Unaweza mlilia Mungu ukiwa peke yako na ukasikika, kwa sababu nyinyi si maadui tena, mmekuwa marafiki. Maana tulikuwa mbali, sasa tumeletwa karibu na yeye. Bwana asifiwe sana. Tena tuko karibu sana na Kristo. Amen. Na ndiposa katika kitabu cha Isaya anasema, mimi niko pamoja nawe, usiogope, niko pamoja nanyi, msiogope, niko pamoja nanyi. Kristo ako pamoja nasi. Unajua shida ni kwamba ni kwa vile Yesu haonekani. Amen. Lakini Kristo ako pamoja na wewe katika maisha yako, ako pamoja na wewe katika hiyo mapito ambayo unapitia maishani mwako, Kristo ako pamoja na wewe. Haleluya. Na yeye ndiye ametuleta karibu na Mungu na akatupatanisha. Kwa hivyo tuko pamoja na wao sasa. Bwana asifiwe sana. Uko pamoja na Kristo, uko pamoja na Mungu, uko pamoja na Roho Mtakatifu. Haleluya. Finally, ya mwisho. God commended his love towards us when we were far away. Wakati ulikuwa mbali sana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu akadirisha nini? Upendo wake. Kila kitu ni upendo, upendo, upendo. Mungu amedirisha upendo, amedirisha upendo. Bwana asifiwe sana. Unajua tulikuwa mbali na yeye wakati ambapo tulipofanya dhambi, wakati mwanadamu alipofanya dhambi, wakati ambapo hatujaokoka, wakati ambapo hatujamkubali Kristo, hapo tulikuwa mbali sana pamoja na Kristo, lakini kwa sasa hivi tuko karibu na yeye. Bwana asifiwe sana. Amen. Now hatuko mbali pamoja na yeye tena, tuko karibu pamoja na Kristo. Bwana asifiwe sana. Mwambie mtu uko karibu pamoja na Kristo. Haleluya. Na tuko pamoja na Kristo kupitia kwa damu aliyomwaga pale msalabani kwa ajili yetu, ili tupate kukombolewa. Na yeye mwenyewe Biblia inasema ya kwamba is our peace. Amen. Ambapo ametufanya kuwa kitu kimoja pamoja na yeye na Mungu. Ile kiambasi ya kati ambayo tulikuwa nayo, ukuta wakati ambayo ilikuwa imetutenganisha, Yesu alikuja akaibomolea. Amen. Kwa kufanya amani. Bwana asifiwe sana. Ile ukuta ilibomolewa, na ilibomolewa kwa Kristo kufanya amani kati yetu na Mungu Baba. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata madhabahuni siku ya leo kila mtu anaweza kuja hapa na akamlilia Mungu. Amen. Zamani ilikuwa ni kuhani peke yake anaweza simama katika madhabahu haya Ama naweza ingia katika madhabahu patakatifu patakatifu na kutoa sala ama na kutoa maombezi na kuombea watu na sadaka. Lakini leo hii, amen, pazia ilikatika, ukuta ilivunjwa. Amen. Unaweza access Mungu na ukaonana na Mungu, na Mungu akakusikia, na Mungu akatenda jambo katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumepatanishwa, tumekuwa pamoja na yeye sasa, yaani tuko pamoja na Bwana. Na nataka tuelewe hivi tunapoenda kuanza maombi ya kwamba God is with us, Emmanuel is with us. Sisi ambayo tulikuwa mbali tumeletwa karibu. Bwana asifiwe. Tuko karibu sasa na Baba yetu, tuko karibu na Mungu wetu, tunaweza nena naye, tunaweza ongea na yeye. Haleluya! Unaweza kuita kamkutano pamoja na Mungu wako mukasemezana, maana yuko mbali na wewe sasa, yuko karibu pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Na kama Mungu yuko karibu, usiende mbali, na wewe kuwa karibu na yeye. Mwaka huu uwe karibu na yeye. Bwana asifiwe sana. Mwaka huu nasema uwe karibu na Mungu. Mwaka huu, amen, tusingojee ibada ya Jumapili. Watu wanangojeanga ati ibada ya Jumapili ndio akuje kanisani. Katikati ya wiki unaweza chomoka na ukaingia kanisani na ukafanya ibada na Mungu wako. Amen. Hata kama ni maombi, unaweza ingia kanisani ukafungua Biblia na ukasoma Biblia. Ukiwa nyumbani kwako unaweza fungua Biblia ukasoma. Yaani mahali popote, wacha ushirika wako na uhusiano wako na Mungu ambaye ilikuwa mbali imeletwa karibu, wacha sasa iwe thabiti katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Yaani uhusiano wetu uwe thabiti tena, kwa sababu Kristo ametuleta karibu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Siko mbali tena. Nasema siko mbali tena. I'm not far away. I'm near. Niko karibu. Nasema niko karibu. Na wewe uko karibu. Haleluya. Uko karibu, umeletwa karibu na Mungu. Na kama umeletwa karibu na Mungu, unaweza ongea na Mungu wako, unaweza semezana na Mungu wako, unaweza kuomba Mungu wako, unaweza kufunga kwa ajili ya Mungu wako, maana uko karibu pamoja na yeye, anakusikia. Bwana asifiwe sana. Na wacha iwe ni mwaka wa kukumbukwa kweli, na ni mwaka wa kubarikiwa kweli, ni mwaka wa kutendewa kweli. Kama maushuhuda zimeanza, wacha hizo ushuhuda ziendelee. Mungu awapatie maushuhuda makubwa na mazito. Mambo makubwa yanaenda kutendeka katika maisha yetu. Nasema Mungu akiwa pamoja nasi na Mungu akiwa karibu nasi, ni nini atakosa kufanya? Kama yuko pamoja nasi, yale ambayo hayawezekani kwa wanadamu, kwa kwake yote yanawezekana. Amen. Nataka usimame umwambie Bwana, umenileta karibu, nataka nifanye ushirika wangu uwe mtamu na wewe. Ninacho.